Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tuko katika uwanja wa Serani na tuko na vijana wetu ambao ni wanafunzi katika Madrasatul Munawwara. Wako hapa kwa ajili ya kupasha misuli. Labda wengi katika watazamaji wataka kujua sababu ambayo imewafanya walimu zao walifikirie jambo kama hili la uchezaji wa mpira ama la riadha kwa wanafunzi wao. Mtajua hilo kupitia walimu wao, lakini hapa kwanza tuko na mudiri wa Madrasatul Munawwara. Inshallah tutaomba uwaelezee watazamaji, labda mulifikiria nini mpaka mukawa muwazishia vijana wetu michezo kama hii ndani ya madrasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa hakika hii mara yetu takriban ni mwaka wetu wa 9 tokea tuanzishe siku yetu ya riadha. Tokea mwaka tumeanza mwaka 2012 mpaka tumefika mwaka 2021. Ni mwaka mmoja tu ndio ambao tukuweza kufanya mwaka jana kwa ajili ya corona. Na kwa hakika ni siku ambayo watoto wanafurahia jambo kama hili, na mbali na hiyo ni mazoezi kwa watoto na inavutia sana watoto wetu, na wanafurahia na wanashajiika. Kwa ajili hiyo tumeweka siku hii watoto kila mwaka, haswa katika mwezi wa Disemba tunaweka watoto wetu wanafanya mchezo wa football kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la thalith thanawi. Kwa hivyo hii ndio kwa ufupi, lakini inshallah katika upande wa riadha tunaye mwalimu wetu ambaye anahusika na mambo ya riadha, pengine anaweza pia kuelezea zaidi kuhusu siku kama hii. Naye ni Ustadh Ali Hassan Muhammad Shali, na namkaribisha ataeleza kwa zaidi hii siku yetu ya riadha inshallah.
Shukran fadilat almudir, jazakallah khaira. Riadha ama michezo ni sehemu katika manhaj ya masomo aina yote, yawe masomo ya kidunia ama masomo ya kidini. Maanake tuna malezi atarbiyatu nafsi, kisha kuna tarbiyatul badania, kisha kuna tarbiyatul aqliya. Sasa huwa twawalea wale watoto kwa malezi ya kiroho, kwa malezi ya kiakili, pia tunawalea kwa malezi ya kiwiliwili. Malezi ya kiwiliwili ndio haya ya kuja michezoni. Mbali ya hilo, tunatengeneza urafiki kati ya mwalimu na mwanafunzi. Mwanafunzi azidi kujisikia kuwa yuko huru wakati siku kama ya leo tukiwa sote twacheza na sote twacheka. Mbali Uislamu umeliangazia swala la mazoezi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi asema, almuslimu alqawi khair wa ahabbu min Allah min almuslim aldhaif, Muislamu aliye na nguvu ni bora na ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu dhaifu. Kwa mtizamo wa hadithi kama hii ni kuwa twafundishwa katika hadithi kama hii watoto wetu wa Kiislamu tuwapeleke kwa mazoezi ili miili yao ishikane, ili miili yao iwe madhubuti, ili miili yao iwe na nguvu. Alhasil hapo, ama hiyo ndio falsafa kubwa kwa kuanzisha michezo kama hii katika Madrasatu Almunawwara. Na katika natija ambazo kwamba tumezihesabu kutoka michezo kama hii iendelee kwa miaka 9, tumeona kuwa Munawwara ni vutio kwa wanafunzi wengi sana ndani ya mji kwa kukumbuka siku kama hii itakapokuwa imefika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika katika uwanja huu kwa ajili ya programu ya michezo. Shukrani za dhati kwanza ni kwa idara yetu ya Munawwara Kiongozwa na majlis na chairman wao, halafu pia shukurani kwa mudiri wetu pamoja na kamati andalizi ya michezo kiongozwa na ustadhi wetu Hassan Shali pamoja na manaibu wake na sisi kama washauri wao wakuu katika hili jambo la michezo. Bila kusahau AQ, wadhamini wetu wa kuturekodia michezo hii yetu live. Shukurani zetu kwa dhati kwa Ustadhi Muhammad Abu Shurem na wenzake. Kwa kweli ni siku ya furaha kwa sababu michezo ni katika miongoni mwa syllabus kama alivyosema ustadhi, kwa sababu mtoto anataka asome halafu pia apate fursa ya michezo. Kwa nini watoto wanapenda mashule kwa wingi? Kwa sababu mashule kuna michezo. Ndio na sisi kama walimu wa madrasa pamoja na madrasa Munawwara tukaja na fikra ya michezo ambao tumeanza kwanza. Kila mwaka Disemba huwa tuna mchezo mpira wa miguu, mashindano ya mbio na michezo mingineo. Kwa hivyo tunashukuru kamati yetu andalizi ya michezo, wanafunzi pamoja na wazazi pia kutuamini kutupa watoto wao ili tuwafunze. Ni siku ya furaha ya michezo. Na hii inawapatia watoto hamu pia ya kupenda madrasa, kwa sababu michezo pia ni katika dini. Mafunzo ya kidini tunaambiwa pia watoto wawe nafasi ya kucheza. Wafundisheni watoto wenu kupanda farasi, wafundisheni watoto wenu shabaha na michezo ya mipira na mingineo. Pia inamfanya mtoto anakuwa active. Mtoto akiwa mchangamfu ndio pale akili yake inakuwa salama, hafikirii mambo mabaya, mambo kama mihadarati na mambo mengineo. Kwa hivyo tunashukuru idara yetu kwa kutuandalia michezo na tunaombea Mungu inshallah, na tunatarajia pia mudiri afikirie jambo la mfano mashindano kuogelea na mashindano mengineo muhimu, ili watoto wawe na hamu ya kusoma, wapende madrasa, wasione madrasa ni kama chuo ama ni seli ya kuadhibu mtoto kama vile zamani mtoto akifanya makosa ambaye nitakupeleka madrasa. Sisi tunataka mtoto awe na hamu na kupenda madrasa kama vile anavyopenda shule. Kile kinachopatikana kule kiwe kinapatikana madrasa, madamu tunaenda na masharti na nidhamu ya Kiislamu. Kwa hayo machache nashukuru tena Q na pamoja na wenzake kutuangazia michezo yetu kama hii ya leo. Shukran na jazakumullah khair.